Mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya chama cha United Democratic Party UDP, Salum Hussein Rashid amesema endapo atapata ridhaa ya kuongoza nchi atatekeleza kwa 100% sera ya chama hicho ya kumwaga mapesa kwa wananchi ili kuwanyanyua kiuchumi wa Tanzania wanyonge kote nchini. Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu ya kugombea urais katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mgombea huyo amesema kuwa wamedhamiria kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi hususan wanawake. Amesisitiza kuwa serikali yake itahakikisha inaboresha sera na sheria ili kutokomeza ukatili wa kijinsia na kuhakikisha wanawake wananufaika ipasavyo kupitia rasilimali za taifa. Aidha, Salum ameahidi kulinda na kudumisha amani ya nchi kipindi chote cha uchaguzi na baada ya uchaguzi, akisisitiza umuhimu wa kuenzi kauli mbiu ya UDP inayosema Tanzania ni nchi yetu. Mimi ni Irene Nziku na hii ni ABT Media.
Lengo kubwa la chama chetu kuomba ridhaa ya wananchi wa Tanzania ni kuwainua wananchi wanyonge, kama ambavyo sera yetu ya kuwajaza watu mapesa tumekuwa tukiiongea muda mrefu. Hakika kwa hatua hii ya kwenda kwa Watanzania, tunaamini kabisa Watanzania wanaweza kufanya maamuzi, kwani ni haki yao ya kikatiba. Lakini kipekee niweze tu kusema kwamba pamoja na yote, sisi kama chama tumejipanga katika maeneo tofauti, vipaumbele vyetu katika afya, katika maji, katika elimu, viwanda na biashara. Lakini kubwa zaidi ya yote ni kuendelea kudumisha mazingira ya amani na utulivu, kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba sisi Tanzania ndiyo nchi yetu, na misingi ya amani na utulivu iliyoasisiwa tutaidumisha katika kipindi hiki chote cha uchaguzi, kwa maana kwamba tutatoa maelekezo kama chama katika viongozi wetu waweze kufuata, kama kuna changamoto yoyote waweze kutumia njia sahihi za utatuzi wa migogoro katika wakati huu wa uchaguzi. Lakini zaidi ya yote, mimi kama kiongozi mwanamke, yani sitaacha kusema kwamba lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua changamoto ambazo zinawabagua wanawake katika sera, sheria, ili kutokomeza ukatili wa kijinsia, kwa maana kwamba rasilimali zote za nchi yetu ziweze kuwanufaisha Watanzania wote ambao ni wanawake na wanaume. Tunaishukuru INEC kwa maandalizi ambayo imeanza, kama vile ambavyo wamekuwa wakiongea mara nyingi kwamba uchaguzi wa awamu hii utakuwa huru na haki. Tunaendelea kuwasisitiza kuangalia mazingira ambayo yatadumisha uhuru na haki wa uchaguzi huu, kama ambavyo tunaona maandalizi yameweza kuanza mapema. Lakini kikubwa ambacho tunaweza kusisitiza ni kutoa maelekezo kwa wasimamizi wote katika ngazi zote za uchaguzi, kwa maana wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo tofauti tofauti, ili waweze kuepuka vile vikwazo vinavyowaengua wagombea pasipo ulazima wowote.